السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ambalo ametutendea na kila ambalo ametutimizia katika maisha haya. Kama ambavyo tumswalieni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu hiyo ni amri aliyotuamrisha yeye kwamba siku kama ya leo tumswalie, kama ambavyo ni wajibu wetu kuhusiana takwa, na watakaofaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukienda moja kwa moja katika yale tunaotaka kuyazungumzia leo, tutaanza kwa kukishika kilma kimoja katika vilma vya lugha ya Kiarabu, kilma cha istaghna yastaghni istighnaa. Istaghna ni kilma kinachotumika wakati mwingine kikataaddi kwa bei, ikawa istaghna bikadha, ama kikataaddi kwa an, ikawa istaghna an kadha. Na kwa namna zote mbili kilma hichi cha istaghna, wanatuambia wanazuoni, huwa kinakuja kwa maana nyingi, ikiwemo wafura maluhu wa kathura swara thariya, pale mali ya mtu inapokuwa nyingi, pale mtu anapokuwa tajiri, waweza ukatumia neno ukasema istaghna fulani, bwana fulani amejikwasia. Amejikwasia bimaana mali yake imekuwa nyingi, amekuwa yeye ni tajiri. Utatumia kilima gani hicho? Istaghna. Kama ambavyo miongoni mwa maana za hichi kilma cha istaghna wanatuambia tarafaa an talabil aun, hutumika pia pale mtu anapofikia kutohitajia msaada wa mtu yoyote, yeye ni mwenyewe akawa amejitosheleza mwenyewe, akawa amejiweza, hana haja na msaada wa mtu yoyote. Utatumia hapo kilma cha istaghna kwa maana huyu bwana amejitosha, huyu bwana amejikwasia, hana haja tena na msaada wa mtu yoyote. Kilma hichi cha istaghna pamoja na kwamba kimebeba maana nyingi, ila miongoni mwa maana zake ni hizi mbili ambazo tumezitoa. Na ukitaka kulithibitisha hili, Kwamba hizi maana mbili zaingia katika hichi kilma. Nenda katika aya tulizozisoma sasa hivi za Suratul Alaq mpaka ufike hapo, kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna, kimekuja katika Qur'an. Mwenyezi Mungu mwanzo ameanza kuzungumzia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma utakacho, lakini jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba ndiyo liwe pale mbele. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akramu alladhi allama bilqalam. Sikiza hapa mbele, allama al-insana, Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu ma lam ya'lam, mambo ambayo alikuwa hayajui akayajua. Kisha alipoyajua akatumia ule ujuzi aliyoujua kutafuta, akapata mali kwa ule ujuzi aliyoujua ambao Mwenyezi Mungu ndiye alompa. Akipata yale mali, allama al-insana ma lam ya'lam, Mwenyezi Mungu asema kalla innal insana la yatgha, mwanadamu ana tabia ya kupita mipaka, akawa yuajikuta kama mimi nani. Wakati gani mwanadamu huyo tupa mipaka? Pale ambapo alikuwa hajui, au baada ya kujua akapata? Baada ya kujua akapata, ndio mwanadamu hutupa mipaka. Mwenyezi Mungu asema kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna, pale anapojiona kwamba amejitosha, tarafaa an talabil aun, sihitaji msaada wa mtu. Pale anapokuwa swara tharia, amekuwa tajiri, mali anazo, Mwenyezi Mungu atuambia istaghna. Mwanadamu huwa pale anapojiona nazo hujikwasia. Sasa akakuta kama mimi ni nani bana, achaneni na mimi, mimi sina shida na nyinyi, nyinyi labda ndio ambao mna shida na mimi. Ni hali ambayo humfikia mwanadamu. Sasa wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipoteremshiwa hizi aya, kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna, Abu Jahli akasikia, akamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ya Muhammad, tazumu annahu man istaghna tagha, wewe wadai kwamba mtu akishajikwasia, akishapata mali, akishakuwa tajiri huwa yapita mipaka, si ndio? Wewe si wadai hivyo kwa sababu umesema innal insana la yatgha. Wewe wadai mtu akipata mali yotupa mipaka, yabadilika, tabia zake zitabadilika, aweza hata badilisha dini, aweza badilisha mtaa, aweza ikataa familia akaanza kujijoin katika familia nyingine. Wewe si wadai hivyo wewe? Akamwambia Bwana Mtume, faj'al lana jibala Makkata dhahaba, haya majabali ya Makka hebu muombe huyo Mungu wako ayageuze yawe dhahabu. Baada ya kuwa dhahabu tuchukue sisi, la'allana na'khudhu minha, tukishachukua fanatgha, tupite hiyo mipaka. So umesema mwanadamu akiwa tajiri yapita mipaka. Muombe Mungu majabali ya Makka yageuke dhahabu ziwe zetu, ili tutupe hiyo mipaka. Tukitupa mipaka kwetu, fanada adinana wanatabia dinaka, tuache dini zetu za masanamu tufuate dini yako. Umetuambia mwanadamu hujikwasia, aweza hata badilisha dini. Sasa sisi tunataka tupate haya majabali ya Makka yawe dhahabu, halafu tubadilishe dini yetu ya masanamu tuje kwako, ndio tuamini kwamba kweli mwanadamu akipata hutupa mipaka. Saidina Jibril alayhi salam akamteremkia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waambie hawa jamaa wakitaka tutafanya kama walivyosema, majabali ya Makka yote tutageuza yawe dhahabu, lakini kwa sharti. Si walisema yakiwa dhahabu alafu ni zao, wataacha hizo dini zao waje kwako wawe Waislamu? Kwa sharti tutageuza dhahabu, lakini waache kweli waje kuwa Waislamu. Wakikubali tutageuza mara moja, Wachukue ziwe zao, kwani watazikuwa nazo? Wachukue ziwe ni zao, lakini wasilimu. Ama wakikataa baada ya kuyageuza dhahabu zikawa zao, kisha wakakataa kusilimu, tuwafanyie kama tulivyowafanyia watu wa Maida, watu wa meza. Waambie watu wa meza walifanywa nini wale? Walimwambia Nabii Allah Isa alayhi salam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas samaa, we Nabii Isa, Mungu wako aweza kuteremshia meza ya chakula kutoka mbinguni? Yani tumeketi kushuke meza ina manyama ina mamichele ina masamaki, huyo Mungu wako aweza? Nabii Isa akamwambia ittaqullaha in kuntum mu'minin, mcheni Mungu, hilo jambo si tatizo. Kwa hiyo wale wa Nabii Isa waliona ni tatizo meza kushuka, kitu kikubwa, na ilishuka. Na hawa waona majabali kugeuza dhahabu ni kitu kikubwa, tutageuza tu, hakuna tatizo lolote. Lakini wale wa Nabii Isa walipotaka wateremshiwe meza ya chakula, Mwenyezi Mungu aliwekea sharti, akawaambia inni munazziluha alaikum, meza nini bwana, tateremshia tu hiyo, lakini faman yakfur ba'du minkum, atakaye kufuru. Sisi tumewateremshia ili muamini, atakaye kufuru fa inni uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, nitamwadhibu yule atakayekufuru adhabu ambayo sitomwadhibu nayo mtu mwingine, itakuwa adhabu yake peke yake. Baadhi ya wanazuoni wasema ile meza iliposhuka, yule bwana mmoja alipopinga akakataa, akasema huu ni uchawi, baada ya kwamba meza ya chakula imeshuka kama walivyotaka, huu ni uchawi, hichi ni kiini macho. Hiyo adhabu Mungu alimpa ambayo hajamwadhibu nayo mtu yoyote. Adhabu gani? Baadhi wasema aligeuzwa sura ya Nabii Isa, Nabii Isa akapandishwa mbinguni, ndio ile walakin shubbiha lahum, walifananishiwa mtu mwingine. Walipokuwa wamtafuta wakaja wakamkamata yule wakidhania ndiye, kumbe siye. Nabii Isa amepandishwa wapi? Mbinguni. Qur'ani imetuambia walakin shubbiha lahum, walifananishiwa mtu mwingine, wakamshika huyo wakidhania huyu ni Isa, kumbe Nabii Isa Mwenyezi Mungu amempandisha mbinguni. Hizi ni aya katika Qur'ani. Sasa hawa waliomba meza ya chakula ilishuka haikushuka? Ilishuka. Aambiwa Mtumi waambie hao majabali kugeuka dhahabu yatageuka, lakini kwa sharti waslimu. Wasiposlimu tutawafanya kama wale, na wao tutawaadhibu adhabu ambao hatutomwadhibu mtu yoyote katika wanadamu. Mtume kwa kuwa yuwajua hawa watu wangu hawakubali, mali walizonazo zimewafanya wajiona sisi kama sisi ni nani. Mali walizokusanya zimewatia kiburi, wamejiona hatuna haja tena na mtu, tutakalo laweza kuwa. Mtume akajua zitageuka dhahabu, watakufuru, wataadhibiwa. Mtume hakuwatamkia mambo hayo. Kwa hiyo tunapokuja katika kilima cha istaghna yastaghni istighnaan, miongoni mwa maana zake ni kwamba mwanadamu akipata hujiona mimi sina haja tena na watu, kibri kikamwingia na kadhalika. Kama vile haitoshi, kilima hichi hichi kiko katika suratu Abasa. Mwenyezi Mungu pale mwanzo ametuambia abasa watawalla anjaahul a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Kilima kile kile kimekuja tena kwa maana ile ile iliyopita nyuma. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyopokea al-Imamu Tirmidhi, Mtumi mbele yake kuna mabwenyenye wa Kiquraish yuwazungumza nao makafiri, lengo lake anatamaa kwamba wataslimu, yuwaelezea ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Akaja bwana mmoja aliyekuwa akiitwa Abdullah ibn Ummi Maktum.
Katika masahaba wa Mtume ambaye alikuwa kipofu, akaja mpaka pale, asijue kwamba Mtume kuna watu ambao yuwafanya bidii waingie. Akawa yuwataka Mtume amsikilize yeye katika mambo mawili matatu, lakini bwana Mtume ikawa yuwageukia wale, bado yuwalemea kwa wale. Hao anaolemea kwao ni watu wanaojisikia, ni watu istaghna imewapata, ni watu ambao wajiona sisi hatuna haja. Mtume ikawa yuwaeleza huku akiwauliza, atara bima aqulu ba'san, yuwauliza wale watu, vipi maneno nilokueleza kumhusu Allah, kuhusu dini ya Uislamu, haya maneno mabaya kweli? Huyu huku yuamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia arshidni, niongoze katika jambo fulani. Mtume hamsikizi, yuwajibu hawa huku. Kile kitendo cha ule bwana kumsisitiza Mtume kikamfanya Mtume akunje uso wake. Qur'ani ikamwambia Mtume, abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu amekunja uso. Ndio baadhi ya wanazuoni ama wanazuoni wote wakakubaliana kwa sauti moja kwamba mtume hana uwezo hata robo wa kuficha harfu moja katika harufu za Qur'ani alizoambiwa na Mwenyezi Mungu. Hana uwezo huo. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin, kama aya itakuwa sijaharibu kilma hapo. Mwenyezi Mungu asema lau mtumi ataongeza vijineno hatujamwambia, asahau kubakia katika orodha ya manabii, tutampiga X. Kila alisemalo ameambiwa na Mwenyezi Mungu, mpaka yale ambayo yamlaumu yeye mtume ameyasema, ikiwemo abasa watawalla, amekunja uso ni mtumi. Watawalla, akatoa nyongo akakengeuka, yani ikawa hamsikizi yule, wageukia hawa. Kwa nini amefanya hivyo? Anjaahul ama, kwa kuwa amejiwa na kipofu. Mwenyezi Mungu asema wama yudrika, jambo gani lenye kukujuza we Mtume Muhammad? La'allahu yazakka, huenda huyo ambaye ni kipofu unayempa mgongo huyo, huenda ndio akatakasika zaidi kuliko hao unaoelekea wewe. Mwenyezi Mungu asema amma man istaghna, ama yule anayejikuta mimi sina haja na mtu, mimi mwenyewe nimeshamaliza, mimi mwenyewe nimejitosha, sihitaji yoyote. Fa anta lahu tasadda, huyo ndio ambaye wamuelekea. Hao hawana haja hao, elekea wale wenye haja, wasona haja chana nao. Imetumika kilima kile kile tena cha istaghna, kama ambavyo kilima hichi hichi kimetumika katika Suratul Layl pale Mwenyezi Mungu alipotuambia wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Wa amma man bakhil, ama atakayefanya ubakhili baada ya kukusanya akawa na mali nyingi. Ibn Uthaymin katika kufasiri asema amma man bakhil, maana yake falam yu'ti ma umira bi'itaihi, yule ambaye hapeani alichoamrishwa kupeana. Amekusanya mali, aamrishwa zaka, hataki kutoa. Ndio maana ya wa amma man bakhila. Alipoifasiri wastaghna akasema hivi, ai anillahi azza wa jalla, amejitosha, hamhitaji Mungu. Walam yattaqi rabbahu, hamchi mola wake. Bal raa, bali aliona annahu fi ghinan an rahmatillah, kwamba yeye amejikwasia, hahitaji rehma za Mungu. Ndio maana wa amma man bakhila wastaghna, amekusanya mali haitolei zaka, kisha hata Mungu hamtaki kwa kuwa yeye yajiona amejitosha. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fasanuyassiruhu lilusra, tutamfanyia wepesi mambo ya kwenda motoni. Jambo lolote la motoni kwake ni jepesi, jambo la kwenda peponi kwake ndo zito. Utashangaa mambo ya motoni motoni yayafanya bila tatizo, ya peponi peponi yamshinda, kwa sababu huyu hamtaki Mungu. Mwenyezi Mungu amemwelekeza kule anakokutaka yeye.
Ndugu zangu Waislamu, hizi zilikuwa ni baadhi ya aya, twajaribu tu kuzizunguka haraka haraka tupate kujua kwamba kilima cha istaghna Mwenyezi Mungu amekitumia katika Qur'an na kinao maana ya zile ambazo tulikuwa tumezitaja. Tuje katika nukta ambayo imetufanya tuchukue kilima cha istaghna leo. Nukta yetu ni hapa katika Suratu Taghabun aya ya 5 na ya 6. Mwenyezi Mungu kilima hichi amekitaja katika aya 6, na hapo tulipokipitia ndio kikatufanya tutengeneze haya maudhui yetu ya leo, tuje tubainishe wastaghna Allahu katika aya zinazosema alam ya'tikum naba'u alladhina kafaru min qablu fadhaqu wabala amrihim walahum adhabun alim dhalika biannahu kanat ta'tihim rusuluhum bilbayinat fakafaru watawallaw wastaghna Allahu wallahu ghaniyun hamid. Mwenyezi Mungu awauliza wale makafiri wa Makka, nyinyi makafiri wa Makka munaompinga mtume, alam ya'tikum naba'u alladhina kafaru min qablu, kwani hazijawafikia habari za walokufuru kabla yenu? Nyinyi si wa kwanza kukufuru, kuna watu kabla yenu walikufuru, habari zao nyinyi hazijawafikia. Ehe, habari zao ni zipi? Fadhaqu wabala amrihim, walionja maangamivu ya jambo lao, waliadhibiwa hapa duniani, waliangamizwa. Walahum adhabun alim, na kesho akhera bado wana adhabu yenye kutia uchungu. Nyinyi makafiri wa Maka hayo hamyajui? Waliokufuru kabla yenu waliadhibiwa hapa na kesho wataadhibiwa tena. Haya, aya ya mbele yake Mwenyezi Mungu abainisha sababu ya wao kukufuru. Mwenyezi Mungu asema dhalika, sababu ya wao kuadhibiwa hivyo nini? Biannahu kanat ta'tihim rusuluhum bilbayinat, kwa sababu amri na shani ilikuwa mitumi yao ikiwajilia na hoja za wazi. Analetwa nabii, anakuja na hoja, anawaeleza, anawafafanulia, wanapima, wanakuta ni kweli, lakini hatutaki. Fakafaru, wakafanya nini? Wakufuru. Watawallau, na wakajiweka kando, wakampa wakatoa nyongo hao wenda zao. Mtume ambia jamaa, njooni, hatutaki, njooni musikize kweli hayo na wayasema, hatutaki. Watawallau. Oh, Mwenyezi Mungu asema wastaghna Allahu, walipokuwa wao waambiwa lakini wajifanya hawataki, Mungu na yeye akawajulisha kwamba wenye kujisikia si nyinyi tu, wenye kujiona hawahitaji si nyinyi tu, mimi namhitaji na. Ikiwa wewe ukipata mali wajiona huhitaji mtu, mimi ndo nilokupa hizo mali, mimi nahitaji nini? Ikiwa wewe ukipata utajiri kidogo wajiona watu wote hawafai tena, mimi kwa nini mimi ndio niwe na kuelekea wewe, njoo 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 njoo, una kipi cha zaidi wewe? Wastaghna Allahu, walipokuwa wajifanya hawataki, Mungu naye akajikwasia, na mimi pia sitaki. Ndio hapa tukatengeneza maudhui yetu, wastaghna Allahu, na akajikwasia nani? Mwenyezi Mungu. Hii aya yatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu ana kanuni. Mwenyezi Mungu ana kanuni. Miongoni mwa kanuni za Mwenyezi Mungu ni kwamba hawezi kukuwekea chansi daima, hawezi. Lazima ifike mahali chansi ifungwe, lazima. Haiwezekani wewe iwe Mwenyezi Mungu huyo akumiminia neema, halafu huyo akumiminia neema ndiye ambaye umtaki, lakini yeye awe bado akubembeleza bembeleza. Kwa sababu gani akubembeleze bembeleze? Kuna kipi ambacho wewe waona unacho hichi chafaa Mungu anibembeleze bembeleze? Wajua akinikosa mimi amekosa kiungo. Kipi alhabib? Kitu gani? Hawa watu wamepelekewa mitume, kila mtume anayekuja wao hawamtaki.
Hoja zatolewa, wanazisikiza, hawataki. Mwenyezi Mungu anawapa chance, bado mitume wanaendelea, lakini ilipokuwa hawataki zaidi, Mwenyezi Mungu atuambia nini? Wastaghna Allahu, na yeye Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akajikwasia. Mwenyezi Mungu akikuelekeza katika barabara, kisha wewe ukawa ni mjuaji mno, hutaki kuelekea barabara ile ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukuacha uelekee kule utakako wewe, basi huacha ule mlango wake. Huu mimi sinamwambia aje huko, hataki, anaenda huko. Ukigonga ukuta, ukiamua kurudi harudi, tutakupokea, lakini maadamu hutaki, hatuwezi kukulazimisha. Na ndiyo maana kuna aya twaisoma katika Qur'an kila siku, baada ya Ayatul Kursi, aya inayofuatia twasema la ikraha fi ddini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Hakuna kutendeshana nguvu katika dini. Kwa nini tukutendeshe nguvu usilimu? Kwa sababu gani? Kwa nini tukulazimishe usilimu? Hatuwezi kukulazimisha usilimu. Hoja za wazi ziko, ikiwa wazisikiza, wazitaka, usilimu mwenyewe kwa khiari yako. Sisi ndio tunaloliomba hilo. Lakini ikiwa mwenyewe waona umjuaji, la ikraha fi dini, bakia huko huko, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia wastaghna Allahu. Mwenyezi Mungu naye amefanya nini? Amejikwasia. Kama huna haja naye, kwa nini yeye awe na haja na wewe? Kwa nini? Na haya labda yatakaa uzuri zaidi katika aya iliyoko Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu aliposema waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Mwenyezi Mungu atuambia aya hii, waman yushaqiqir rasul, yoyote mwenye kumkhalifu mtume. Sikiliza hapa ili uielewe ile wastaghna Allahu. Yoyote mwenye kumkhalifu mtume, wayattabi ghaira sabili lmuminin, na akafuata njia nyingine isiyokuwa ya waumini. Waumini wamekwenda kulia, yeye kwa ujuaji wake mwingi ataka kwenda wapi huko? Kushoto. Waumini wamekubaliana jambo hili ni hivi, yeye kwa sababu ameendelea mwenyewe ni mtafiti, yeye mwenyewe atakwenda kushoto. Waumini wamekubaliana hapa hukumu yake ni kadhaa, yeye hapana bana, miaka mingapi hukumu ni hiyo hiyo moja, mimi mwenyewe naenda huku. Mwenyezi Mungu asema nuwallihi ma tawalla, wewe si ni mjuaji, enda huko huko. Hatutokurai kwamba rudi bwana, wajua angalia wengi wengi wako wapi? Wengi wako upande wa kulia bwana, njoo upande wa kulia. Wewe kama unataka kwenda upande wa kushoto nenda tu, hasara itakuwa ya nani? Itakuwa ni yako wewe mwenyewe. Al-Imamu Saadi katika kuielezea na kuitafsiri aya hii, alipofika nuwallihi ma tawalla, alisema ai natrukuhu wa makhtarahu linafsihi, tutamwacha ayafuate hayo aliyojichagulia nafsi yake. Watu wamekwenda huku, yeye amejichagulia kwenda huku, tutamwacha aende. Wanakhdhuluhu ama wanakhdhiluhu fala nuwaffiquhu lilkhair, tutamnyima nusra daima, hatuwezi kumpa taufiki ya khairi. Kwa nini? Likaunihi raa alhaqa, kwa sababu haki ameiona. Watu wote wameenda huku, wa alimahu, na aliijua haki, watarakahu, lakini akaiacha haki. Ameiona akaijua, akaiacha. Fajazauhu min Allahi adla, malipo yake kwa Mungu tena ya uadilifu, an yubqiyahu fi dhalalihi, Mungu amwache katika huo huo upotevu huko huko alikoenda huko huko, hairan, amwache huko abwe tetea huko, awe ametatizika. Wayazdada dhalalan ila dhalalihi, na azidishe upotevu katika upotevu wake. Maana yake ni kwamba Mungu atakuacha huko huko utokomee. Ndugu zangu Waislamu, labda mtu itakuwa yajiuliza munasaba wa haya maudhu na leo ni upi? Hapa sharti tufahamu, sisi tuko katika milango ya kuingia mwezi gani huo wa Ramadhan. Tumebakisha juma moja tu.
Tukiswali Ijumaa ijayo Mungu akituweka, itakaofuatia tuko ndani. Kuna watu katika Ramadhan Mwenyezi Mungu amewafungulia kila mlango wapate kuingia bila kadi, bila visa, bila lolote, ni bure kuingia, lakini bado huwa amwambia Mwenyezi Mungu hatutaki. Milango iko wazi. Ukiswali faradhi ni sawa na kuswali faradhi 70 katika siku kama za sasa. Mtu faradhi hataki. Milango iko wazi. Ukiswali sunna ni kama kuswali faradhi ya zama za sasa. Mtu hataki kuswali hizo sunna. Qur'ani iko, hataki kuisoma. Sijui sadaka ziko, hataki kutoa. Sijui darsa kila mahali, kila msikiti ziko, hataki kuketi asikize. Tarawehe ziko, hataki kuswali. Huyu mtu kwa nini aendelee kuraiwa? Kwa nini aendelee kubembelezwa? Wewe unataka nini? Umeletewa kila kitu, hutaki. Kwa nini ubembelezwe? Mwenyezi Mungu atakuacha uende huko huko unakotaka. Haiwezekani wala haitowezekana ati kwa kuwa wewe ni muhimu sana na mimi tuteremshiwe malaika sasa aje tupige makofi ili tuzinduke. Wamelala hawa kina Ustadh Muhsin, malaika aje tupige makofi pap pap, amkeni, hii Ramadhani. Enda tu, enda tu. Wewe si waelezwa kila siku na wajifanya huelewi, basi enda utakako, alafu tutakuja kutana katika mwembe pale, tutapiga hesabu, tutakutana. Hesabu zitapigwa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu amekufungulia milango yote. Njoo, huu ndio wakati wako. Hutaki kuenda, ufanyweje? Mwenyezi Mungu amekunadia kwa kila namna, akakupatia golden chance kama hiyo Ramadhan. Hutaki kuitumia, ufanyweje? Wewe ni mjanja 24/7. Wewe una akili nyingi kila wakati. Ukisikia darsa, wewe ndio mjanja kutoroka. Swala ikiswaliwa, wewe ndio mjanja kutoroka. Tarawih ikiswaliwa, wewe ndio mjanja kutoroka tarawih. Sijui kuna nini, wewe ndio kila kitu, wewe ni mjanja. Hakuna kitu wewe ni mjinga. Utasema wacha nikae mimi niwe katika wajinga nswali tarawih. Maanake saa nyingine wanaoswali huonekana wajinga. Kila kitu wewe ni hodari, kila kitu wewe ni mshapu, kila kitu wewe unajua kutoroka toroka. Endelea kutoroka, ndio maana wastaghna Allahu. Wewe si umechagua mitoroko, toroka, hakuna tatizo lolote. Ukichagua kuja, njoo, sisi twakutaka, lakini kama hutaki kuja, wastaghna Allahu, utaachwa uende kule unakotaka kuenda. Na ndio maana ukichunguza hali zetu utaziona hali zetu huwa twaenda kule, tuachwa tuende kule tunakokutaka sisi. Ukichunguza hali zetu wengi utakuta ni hivyo. Mwenyezi Mungu aturai, atubembeleza, hatutaki. Isikilize hadithi ya Mtume tumalize maneno yetu. Mtume asema katika hadithun qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi yani Mwenyezi Mungu, mimi Mola wenu niko pale dhanna ya mtu ilipo. Wewe Mungu wadhania vipi? Wadhania Mungu atakufanyia nini? Wadhania Mungu atakutendea yapi? Vile udhaniavo Mungu ndio na yeye yuko hapo. Hadithi yasema wa ana ma'ahu idha dhakarani, mimi Mwenyezi Mungu Allah niko na mja wangu pale anapontaja, huwa mimi niko naye. Hasa sikiza haya maneno ambayo ndiyo mazuri. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, mwanadamu akinitaja mimi Mungu akiwa peke yake nitamtaja peke yangu. Wewe ukiketi umtaja Mungu peke yako, atakutaja peke yako. Yakutaka Mungu, lakini vile unavomdhania ndivyo utakavyompata. Wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, akinitaja yuko katika kundi la watu, na mimi nitamtaja katika kundi bora kuliko lile alokuwa yeye. Ukimtaka Mungu, Mungu akutaka zaidi. Wa in taqarraba ilayya bishibrin, akijikurubisha kwangu akaonesha ya Rabbi, mimi nakutaka kwa shibri moja hivi, Mwenyezi Mungu asema taqarrabtu ilayhi dhira'an, mimi nitajikurubisha kwake hivi. Wewe umekwenda kwa Mwenyezi Mungu hivi, yeye atakuja kwako hivi. Nani anayemtaka mwenziwe zaidi? Mwenyezi Mungu akutaka wewe kuliko wewe unavyomtaka yeye. Wewe umekwenda hivi, yeye amekuja hivi, dhiraa nzima. Hadithi yasema wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, akijikurubisha kwangu kwa hii, Mimi nitajikurubisha kwake hii, wewe kidogo, Mwenyezi Mungu atajikurubisha kwako zaidi. Ikamalizika kwa kusema wa in atani yamshi ataituhu harwala, ukimjilia Mungu taratibu, Mungu atakujilia wewe haraka. Haya ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu atufundisha kutujulisha atutaka. Ukifanya hivi wafanywa hivi, lakini kama hutaki kufanya. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani hiyo iko hapo around the corner. Sasa hivi tutaingia ndani. Mimi nikae nipige hesabu zangu na wewe upige zako. Ni kiasi gani twamtaka Mwenyezi Mungu? Ni kiasi gani twataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu? Kile kikaribu chako utakachokiweka kwa Mungu atakuwekea karibu kubwa zaidi ile yako. Lakini kinyume chake, ukimuonyesha Mwenyezi Mungu mimi sina haja, tarawehe mwakani nitaswali, sijui sadaka mwakani nitatoa, na kama darsa nitaanza kuzihudhuria mwakani, sijui kama ibada nitafanya, wewe ukawa hutaki. Qur'ani yatuambia miongoni mwa kanuni za Mwenyezi Mungu ni jambo linaloitwa wastaghna Allahu, akajikwasia nani huyo? Mwenyezi Mungu. Qur'ani yatuambia miongoni mwa kanuni za Mwenyezi Mungu nuwallihi ma tawalla, tutamwacha aelekee atakako. Kwa hiyo tuchunge huyu Mola wetu anayetubembeleza kwa kila namna tuwe kwake. Kuna mahali ufika ubembelezaji ule ukaisha, wataka njoo, hutaki enda huko huko unakotaka wewe. Tuchunge tusiachwe kwenda kule tunakotaka sisi. Tumtakeni Mola wetu, atatutaka zaidi. Tujikurubisheni kwa Mola wetu, atajikurubisha kwetu zaidi. Tumpendeni Mola wetu, atatupenda zaidi na atatulipa malipo makubwa zaidi. Lakini tukifanya kinyume cha hivyo, atatutupa zaidi, na Mungu akikutupa utatuambia wewe atakayekuokota ni nani kama si sheitani? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.